Wakati msimu wa mwaka mpya wa masomo kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari ukianza Januari 9, halmashauri ya wilaya ya Temeke imejiwekea lengo la kuhakikisha mpango wa chakula mashuleni unatekelezwa kikamilifu katika mwaka huu wa masomo ili kukabiliana na changamoto ya utoro unaosababishwa na njaa. Hayo yameelezwa na katibu tawala wa wilaya hiyo Bupe Mwakibete wakati akikabidhi unga wa ngano kwa shule tano za sekondari za Temeke zilizotolewa na mkuu wa wilaya hiyo Jokate Mwegelo, ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono jitihada za wazazi wa shule hizo katika utekelezaji wa mpango wa kutoa chakula cha mchana mashuleni. Bupe amesema kama ambavyo wamekubaliana mwaka huu utakuwa kuhamasisha wazazi katika shule zote zilizo ndani ya wilaya hiyo waone umuhimu wa watoto kupata chakula cha mchana wakiwa shuleni kwa kuwa ina tija kubwa kwenye upande wa taaluma.
Shuleni ili muweze kufaulu, muhudhurie vipindi. Kila ambacho mnakifuata hapa ni ili muweze kujua ni nini mnafundishwa na walimu wenu. Sasa huwezi kufaulu kama unategatega shule alafu vipindi unavikosa hapa. Kuna topic zitakupita, zinatoka na mtihani utashindwa kufaulu, sawa? Kwa mjitahidi sana, ndio maana Mheshimiwa DC amesema hivi, na wasapoti wanafunzi wetu wapate chakula cha mchana ili muendelee kupata chakula hapa, msikose shuleni na utoro upungue. Kwa watu wasikose darasani, sawa jamani?
Ndio.
Mlindane. Montres yuko wapi na Monta? Mahudhurio unaangalia kuna Monta ameongea. Monta ameongea Montres.
Montres.
Montres. Mahudhurio uchukue vizuri kabisa. Watoto wanao miss jamani, nani watalindana wenzake? Si mtalindana eh? Ndio. Wewe na huyu asipokuja unajiuliza kwa nini hajaja? Mtu akija unamuuliza. Sawa? Na mwalimu akija fulani hajaja. Msiache kuja shule jamani, sawa?
Ndio.
Utoro sio mzuri, mtafeli. Ila mkija kila siku darasani mtafaulu. Sawa? Nyie ndio viongozi wetu wa baadaye, si ndio? Madaktari, wanasheria, si ndio? So ukija darasani ndio utakuwa vizuri, daktari mzuri, utakuwa mwanasheria mzuri, utakuwa mheshimiwa DC mzuri na viongozi wengine mbalimbali wanatoka huku darasani, si ndio? Kwa hiyo tuhudhurie darasani jamani, na mheshimiwa DC atakuja tena na